Wa Ayoma Media. Kushoto kwangu ni Tepsie Evans, mchezaji wa Azam FC, lakini kulia kwangu ni Lusajo Mwaikenda, pia ni mchezaji wa Azam FC. Leo wamesema wanataka kuulizana maswali wao wenyewe kwa wenyewe. Wako safarini wanaelekea kule Lindi kwa ajili ya mchezo wao mwingine wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Namungo FC. Karibu uwasikilize. Vijana wangu, mimi nawaachia mic au vipi? Anaanza nani?
Mkubwa.
Mimi kitu ninachotaka kukijua kwako Tepsie Evans Teonas nini kitu kimoja. Mchezo wa Azam versus Dodoma mpaka dakika 72, I mean ni dakika kama 72, 73 mpaka 74 kama kumbukumbu yangu iko sawa, lakini uliweza kuingia na ukaweza kusababisha penati iliyoweza kupatia timu yetu ushindi. Ulikuwa unawaza nini mpaka umefika ndani ya uwanja na ukaweza kutupatia pointi 3 katika mchezo ule?
Kwanza kabisa ni triki ambayo tuliingia nayo kuweza kuforce kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo lazima tuingie kwenye box na tuweze kutengeneza nafasi ili tuweze kufunga. Maswala ya kutokea penalty zile ni foul ambazo zinatokea kwa mchezaji yote anaweza kufanya au kufanyiwa. Kwa hiyo najiona kama nilisaidia timu kufanya vile ili kupata pointi 3 ambavyo tulifanikiwa na tuliweza kuibuka na ushindi.
Swali la pili ni unauongeleaje uwanja wa nyumbani sasa hivi jinsi timu yetu tunavyoutumia na kupata pointi 3?
Kwanza kabisa tunautumia uwanja wetu wa nyumbani kama ni sehemu ya kuteka advantage kwa kupata ushindi, kwa sababu tunapata sapoti kubwa kutoka kwa mashabiki, viongozi pamoja na benchi la ufundi na timu kwa ujumla. Kwa hiyo ni uwanja ambao tunahitaji kufanya vizuri zaidi kila siku.
Aya, mimi yangu yameisha. Kaka, karibu kwako.
Sasa ndugu yangu Lusajo Lukaga Mwaikenda,
Naam.
katika mchezo unaokuja unaahidi nini mashabiki zako?
Mimi kama mchezaji na timu kwa ujumla tumejipanga kwenda Lindi kupata pointi 3 kama ambavyo hizi mechi 5 zilizopita tumeweza kufanya vizuri. Kwa hiyo tunahitaji support ya mashabiki, hata kama tupo away tutaweza kupata pointi 3 ili kuweza kuisaidia timu yetu kupanda tena kileleni pale tulipotoka, hali ya kuwa tunapanda na kushuka, lakini sisi inabidi tushinde mechi zetu, mechi za wenzetu tusiziangalie.
Ya, swali la pili, Lukaga Mwaikenda, ni mchezo wetu wa 13 tunaenda kucheza. Umehusika kwenye goli au hujahusika, au unatarajia nini katika mechi ya 13 inayokuja?
Mimi kama mchezaji ninapenda kuisaidia timu yangu katika kila engo ya kuipatia ushindi. Nikimaanisha nimepasia au nimefunga mwenyewe au nimeisaidia timu yangu kupata clean sheet. Na mimi kama beki wajibu wangu ni kusaidia timu yangu kupata clean sheet kwanza, pili ni kusaidia timu yangu kupata point 3. Kwa hiyo I mean wenzangu wakifunga mbele, mimi huku nyuma inabidi nizuie kweli kweli na mabeki wenzangu. Kwa hiyo ninaahidi kwamba mchezo unaoenda kuchezeka Lindi, ninaiahidi timu yangu kupata clean sheet katika mchezo huo.
Tuma salamu kwa benchi la ufundi na timu kwa ujumla.
Tunalipenda sana.
Asante sana.
Umetoka kuwasikiliza Tepsie Evans pamoja na Lusajo Mwaikenda wakizungumzia kuhusiana na soka lakini pia michezo yao ambao wameshacheza mpaka sasa. Pengine nami nikuulize swali. Tuambie malengo yako mpaka sasa kwenye klabu ya Azam FC, lakini pia namna ambavyo mmekuwa na mwendelezo mzuri mpaka sasa.
Mimi kama mchezaji, malengo yangu au target yangu kwa ujumla ni kuweza kusaidia timu yangu kupata matokeo katika kila mchezo, kwa sababu ligi ni ngumu. Halafu tunatakiwa tupambane katika kila mchezo kuweza kuhakikisha tunapata matokeo na kuweza kufanikisha katika malengo yetu tuliyojiwekea.
Lusajo, kwa upande wako umekuwa ukipata nafasi mara kadhaa kwenye kikosi cha timu ya Azam. Usituambie siri ni nini hasa na kitu ambacho huwa unakizingatia kabla ya mchezo.
Kitu ninachokizingatia kabla mchezo kwanza ni kuwaza kuipatia timu yangu ushindi, pili ni kuwaza kucheza vizuri katika kila mchezo, tatu ni kuyasikiliza yale ambayo mwalimu majukumu amenipatia kwa mchezo husika.
Naitwa Tepsie Evans Teonas, unatazama Ayoma TV Media.
Naitwa Lusajo Mwaikenda, unatazama Ayoma Media.